Ni siku chache baada ya wananchi wa kijiji cha Orkeeswa kata la Lashaine wilayani Monduli kufunga ofisi ya kijiji kwa kile walichokitaja kuwa hawana imani na uongozi wa kijiji hicho. Mkuu wa wilaya Monduli Mheshimiwa Joshua Nassari amefika katika kijiji hicho kusikiliza na kutatua kero za wananchi hao, ambapo mpaka kikao kutamatika wananchi hao wameridhia kufungua ofisi hiyo ya kijiji. Hata hivyo, mkuu wa wilaya ameunda kamati shirikishi kwa ajili ya kushirikiana naye kutatua kero chungu nzima zinazoikabili kijiji hicho, na kwa awali hii kamati hiyo imeelekezwa kuwasili kwa mkuu wa wilaya mapema Jumatatu kwa ajili ya kuanza utekelezaji. Aidha, amewataka wananchi hao kuwa watulivu wakati serikali inatia bidii kutafuta suluhu.
Hatuna ushirikiano wowote na serikali ambayo wanatusaidia. Kama hatuna ushirikiano, kitu gani kitakachoendelea? Na kama hamna ushirikiano, kwani tusifunge ofisi yetu? Basi watoke. Na leo kwa sababu mheshimiwa umekuja hapa, hawa watu watupishe tufanye kazi. Watupishe kwa sababu wameshindwa. Miaka yote hakuna kinachoendelea, watakaeleza kwamba sisi tumeanzisha hii tukamaliza.
Hilo likapita. Likaja msoso saa mipaka ya huku juu. Bahati nzuri tulikuja kwa afisa utawala wa wilaya hapa, akatupokea vizuri na akaitisha, akatoa oda ishughulikiwe tatizo hilo. Nadhani hakuna lililofanyika zaidi ya kuja kuitia shilingi 5,000 kwa ajili ya kutatua nini hiyo mgogoro. Lakini tulichanga hela, hatujaona kinachoendelea. Pori bado linazidi kuumia huku juu, na ili pori ni tengevu kwa ajili ya mifugo na mambo mengine ya jamii hapa. Sasa tukiendelea kuangalia hii msitu inaisha tu, tukaona hii ofisi haina msaada kwetu.
Usione vifuli vimewekwa pale ikawa ni ugomvi, sio? Tulikuwa tunawahitaji ninyi kwa sababu serikali yetu imekufa, yaani haipo. Serikali ya kijiji haipo kabisa, haifanyi chochote. Nirudi nyuma kidogo, tumeshakuwa na mambo mengi ambayo tulishindwa kuyafanya, lakini imefika mahali hii jamii imefika iweke serikali pembeni, wakawa wanaendesha vikao vyao wenyewe kwa sababu ya hili pori. Tukasema sasa cha kufanya, kwa sababu hii serikali haitambui, kwa sababu kama tumewaweka pembeni bado hawaoni kwamba kitakachofuata ni nini nyuma, basi kitakachofuata sasa tufunge hapa ili serikali ya ngazi ya juu, kwa maana mkuu wa wilaya aje hapa atusuluhishie hili swala, kwa maana akuja ili tuchague serikali nyingine ili tuendelee kufanya maendeleo.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, yaani mvua ikinyesha sasa hivi maji yanayotoka Monduli juu na magunzi ya shambani huko yanafika mpaka huko. Mafuriko inaharibu mashamba yetu kabisa huko kwa sababu ya uharibifu ulioko kule. Na hiyo ni kero. Na ndiyo maana sisi wananchi tumeamua kuchanga mchango wa 5,000 kwa ajili ya kwenda kuweka beacon ambayo inatugawa sisi na kijiji cha Emairete ili tuweze kudhibiti ardhi yetu, kulinda. Lakini tunashangaa mchango inachangwa inakamilika, lakini serikali yetu ya kijiji hakuna kazi wanayofanya.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikupongeze kwa kuwa mwepesi wa kusikia na kutatua. Nikupongeze sana. Kero zetu ndio hizo, lakini kuna kero ya mapato na matumizi. Amekaa sijui miaka mingapi hajasoma mapato na matumizi, na ofisi iko hapa. Kero za wananchi, waliongea swala la maji, waliongea hiyo moram, ni vitu ambavyo ni vingi, lakini mimi nilitaka niongee sana hili la msitu kwa sababu tumeshahangaika sana. Tunaomba utusaidie. Sisi tumepata shida sana kuzuia hawa watu wasije wakaenda kufanya vurugu pale.
Jumatatu asubuhi naomba nikutane na halmashauri ya kijiji kwa mtendaji wa kata. Naomba siku ya Jumatatu uniletee halmashauri yote ya kijiji hiki pale ofisini kwangu, na wataalamu wote walioko kwenye ngazi ya kijiji, wataalamu wote, watumishi wote wa umma kwenye ngazi ya kijiji pale ofisini kwangu. Lakini la pili, tukitoka hapa nataka wataalamu wanani wa kijiji wa amini hiyo halmashauri ya kijiji, lakini vile vile tutachagua baadhi ya wananchi hapa ambao ninyi wananchi mtawapoint hapa, ambao wananyi watashiriki kile kikao kama wawakilishi kwa niaba yenu.
Kwa niaba yenu sitaki tena jambo lifanyike gizani, nataka kila kitu tunachofanya kikae wazi na kila mtu ajue, au sivyo? Lengo letu ni kwenda mbele, sio kurudi nyuma. Kwa maana yangu sio kuanza kutafuta wachawi wa nyuma, kuna nataka twende wapi? Twende mbele, au sivyo jamani? Lakini vile tunapoondoka hapa sasa hivi, wale waliofunga ofisi, sasa unajua mko hapa, nataka twende tukafungue ile ofisi pale, mkabidhi funguo, au sivyo? Ninaenda kuifungua mwenyewe ile ofisi pale, sawa sawa jamani? Lakini siku ya Jumatatu nataka halmashauri kuu ya kijiji, halmashauri ya kijiji yote tukutane kwenye ofisi yangu. Mimi nitakuwa na baadhi ya wajumbe wangu hapa, wataalamu ambao nitawajua kwamba nawahitaji kutoka halmashauri, na mkurugenzi mtendaji, mwakilishi wa mkurugenzi huko hapo, mkurugenzi mtendaji asikose, na wale wataalamu wote ambao niliwaomba leo kwa tukutane pale, ambao baadhi yenu mko hapa na wengine hawajaweza kuja kwa sababu nimewashtukiza asubuhi na ni siku ya mapumziko ya weekend. Na baada ya kikao cha Jumatatu, immediately baada ya kikao cha Jumatatu, nitaelekeza lini uitishwe mkutano mkuu wa kijiji, ambapo nitataka wananchi wote wa kijiji wahudhurie, sio ninyi tu, kwa sababu mna msiba leo, mna nini, au sivyo jamani? Hata kina mama hapa tuone, ndio maana nashindwa kufanya maamuzi yote hapa. Nafikiri nimeeleweka, kwa sababu mkutano ulioko hapa hauwezi kuwakilisha kijiji kizima, au uongo jamani? Tuwatendee haki na wale ambao hawapo wapi, hawapo hapa. Lakini kingine, hata halmashauri ya kijiji haiko yote hapa. Mwenyekiti wa kijiji mwenyewe hapa afanye nini? Hayupo. Sijui kama nimeeleweka. Na kwenye kikao changu ambacho nataka kiitishe mkutano mkuu wa kijiji ule, nitahitaji mje na taarifa zote za mapato na nini na matumizi. Lakini yule mtendaji wa mwanzo ambaye alikuwepo kabla yako, mtendaji wa kata na afisa utumishi, huyo naye awepo na aje afanyeje? Haje kwenye mkutano, aje awe amesha retire nini taarifa za fedha za kijiji, lakini naye awepo hapa siku hiyo ya mkutano huo. Sijui kama nimeeleweka. Na mkutano huo maalum wa kijiji, huo mkutano mkuu wa kijiji, nitaelekeza unafanyika lini, siku ya Jumatatu, na hautachelewa.
Jina langu ni Obeid Emmanuel na hii ni ABC.